Hi Team Strong, nimekuja hapa, naomba ushauri wenu, mnisaidie haki. Nilikuja Saudi 2021, nikaenda kwa boss mwenye nilienda na nikakaa huko 9 month. Sasa mateso ikaanza tena. Kenye ilifanya nitoke hata si mateso sana sana, ni Waititu alikuwa ananifuata fata nikienda choo nikifanya nini, saa ile Waiguru amelala. Sasa bahati mbaya kama nikafanya mistake nikalala na yeye. So vile nililala na yeye nikakaa nikafikisha 10 month kwa hiyo nyumba, nikagundua niko na mimba. So nikatoroka nje ya contract nikakemboi. Vile nilikemboi, nimekaa nje, nimejifungua. So nilikuwa naomba vile naweza rudi Kenya. Nilikuwa naomba vile naweza rudi Kenya na mtoto wangu. Hata mtoto ndio huyu huyu, sitaki niwaonyeshe sana. Sasa nashindwa nitafanya aje. At least naomba advice kweli, mni advice vile na
Hello guys, mko aje? Mi niko poa, nashukuru Mungu, niko mzima. Na nyinyi mnaendelea aje? Guys, asante sana kwa kunisupport, endelea kunisupport, endelea kusubscribe, kulike, comment, kushare. Tushare story. Tunashare story ya sana sana huko Arabuni. Huyu msichana mmesikia vile amejieleza. Mimi nishaipitia hali kama hiyo, siwezi kumjaji sana, ingawaje mimi sikukubali, nilikataa katakata, na ikakuwa kukataa kwangu ndio kukataa, na ikakuwa kukataa ndio basi, sikukubali hata siku moja. Mimi nilipitia hali kama hii, wende ikawa ukipata nyumba kama hii, nyumba kama hii haitaki mtu mwenye ako na 25 kushuka chini, urongo haiwezi. Ukipata yenye Mwarabu anakufuata kila mahali, hata saa ingine unaweza kukaa hivi ukastukia hata amekushika matiti. Hawa watu ni wabaya. We kama ulipata nyumba pahali kwenye hakuna mtu wa kukutongoza, ni kazi mingi, chapa kazi dadangu. Chapa kazi kuruka, yani chapa kazi kuruka. Lakini ukipata nyumba mbaya Warabuni, nyumba mbaya zaidi ni ile nyumba unapata mtu anakutongoza. Hiyo nyumba inakuanga na changamoto, inakuanga na changamoto. Kuna wengine ukimkataa atakuchukia tu, atakupenda. Akiona umekaa anaona unapoteza pesa. Anaona wakati yani unapoteza pesa. Akiona umekaa yani anasikia vibaya. Mimi nilipitia hali kama hiyo kwa hii nyumba yangu, na huwa sipendi kuongea zaidi kwa sababu bado niko na unajua hawa watu wanaweza kutana na video yangu. Kuna wakati waliona channel yangu, kuna wakati waliona YouTube channel yangu. Sasa huwa sipendi manake hiyo story nikiongea huwa ni lazima nilie. Nikikumbuka hiyo story lazima nilie, hata nikielezea mwenzangu lazima nilie kile chenye kilinipitia. Kwa hivyo wakutana na video yangu kama nalia, wanaweza kuweka simu waka translate waone kama nalia juu ya nini. Wakipata wanapata ni hizo vitu, nikajiletea shida zaidi. Huwa sipendi kuizungumzia sana, lakini ukipata nyumba mahali mzee, mwanzo afadhali hata kijana, mzee anakutongoza alafu bibi yake ni mzee pia. Hmm? Yaani hao watu unajua hawazeekangi. Hawazeekangi, hawakuangi wazee. Mimi naonanga huyu shushu wangu na babu yangu hapa. Nashangaa kwani mzee huku kwa miaka 70 bado mtu anaenda na bibi yake. Kwa hivyo ukipata nyumba kama hiyo, huu mzee wa huu msichana nafikiri ni kama bibi yake hayuko. Ni kama bibi yake hayuko. Alafu unajua huu msichana alikuwa followers wangu. Sasa unaona mi nilikuwa najiuliza kwani alihome ama ni vipi? Manake tulikuja wakati moja, tulikuja siku moja, tulikuja na ndege moja, lakini isipokuwa kampuni ilikuwa tofauti. Kampuni haikuwa kampuni, kampuni yake haikuwa kampuni yangu. Sasa guys, ukipata pahali nyumba yenye yani usumbuki na kutongozwa, Hiyo nyumba ni nzuri. Nyumba mbaya zaidi huku ni nyumba yenye unatongozwa. Aki unapitianga hali ngumu. Na kuna wale tu Waarabu tu wako tu, yaani mtu hata hawezi kukuuliza uko aje. Lakini mi nilipitia hali ngumu. Nilikuwa narudi hapa nalia. Na ujue mimi nyumba ya bosi wangu, nyumba iko mbali, haiko karibu. Ni kama step kama 7 ndio ufike kwa nyumba yao. Lakini niliteseka. Huyu mzee alikuwa hawezi kuniambia, hawezi kosa. Akitaka kujaza maji mpaka aniite. Unajua huku mimi niko kama ushago, ni mbali kabisa na Riyadh. Sasa mimi nilikuwa napiga hesabu najiuliza, nikitoroka nitafikia wapi? Nikiangalia kwenye nilitoka nitafikia wapi? Nilipata shida miezi 6 ya kwanza. Miezi 6 ya kwanza mimi nilikuwa na changamoto nyingi sana. Lakini Mungu naye ni nani? Siku moja tu Mungu alimtumia malaika, malaika ilikuwa ni huyu bibi yake. Akaona huyu mzee vile huwa ananifanyia. Wenye kusikia ati Mwarabu akikuona anaweza kukuua. Kuna wale wanaweza kukuona wakakusaidia na kuna wale wanaweza kukuona wakakuua. Lakini mimi malaika ilikuwa bibi. Sitaki kuongeza story zaidi guys. Sipendangi kuongea kwa vile wanaweza kutana na hii channel yangu wakajaribu. Lakini mimi ningependa kukupatia ushauri dada yangu mwenye unayekuja Saudi Arabia ama mwenye utakutana na hii video. Ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu anakutongoza na umemkataza na bado anazidi na kukutongoza, rudi kwa ofisi. Heri kukua kemboi kuliko kuzaa na Mwarabu boss wako na uko kwa contract. Kupata mimba na Mwarabu boss wako na uko kwa contract. Heri kukua kemboi. Wale makemboi ni wanadamu kama wewe. Kemboi hakuna kemboi mwanzo amekushinda wewe mshahara na mbali sana. Kukua kemboi si kukua ati unaenda kukua malaya, unaenda kuboresha mwanzo, ujitunze afya yako na uboreshe familia yako upate pesa nyingi. Mimi sijasema mimi ni kemboi, mimi niko kwa contract kabisa, lakini kuliko ulale na Mwarabu. Unaona huyu amelala na yeye, amempa mimba na tena amekemboi. Si hata afadhali alikuwa anakuja karibu, anakuja, ungemkataza na ukemboi. Wakati wa kuhoma akipigiwa simu, unasema shida yake ilikuwa hivi na hivi, na ukuwe na evidence. Chukua simu, chukua video, tumia hata rafiki yako, hata kama ni mtu wako yuko Kenya. Mimi huwa nasema hivyo. Chukua video. Mimi niko na video zenye huyu mzee alikuwa ananifanyia. Nimezitumia rafiki mwenye nilimwambia usiwahi futa. Usikae nazo kwa simu yako. Chukua video. Manake wakati huu nikichukua hizo video nikitumana, ilikuwa imefikia mahali naona hata heri nikemboi, heri nitoroke, manake maisha hapa imenishinda. Chukua video, tumia kwa simu yako, ufute kabisa. Kwa simu yako hiyo video futa kabisa, usiwahi kuiweka video hiyo kwa simu yako. Tumia rafiki. Ukitumia rafiki, huo rafiki ndio atakaye kusaidia kwa mambo mengine. Wakati kitaumana, pengine umekemboi, unaweza toa ile kama evidence. Ilikuwa hivi ndio maana nikakemboi. Lakini usikae tu hivi ati unakubali ati amenieka mimba ati sasa kwa sababu alikuwa ananitaka. Kwa nini? Kwa nini? Usiwahi kubali kitu kama hiyo. Mimi nilikataa, na wacha niwaambie ati mtu wao Waarabu wako tofauti. Mtu asikwambie ati ukimwambia Mwarabu ati akimwambia ati hii kitu nataka kufanya ni haramu, ati wanaogopanga. Hawaogopangi. Huyu mzee nilimwambia ni haramu, ni haramu. Tena mimi ikuwa mzee tu, ilikuwa mzee na kijana mmoja. Unajua hii familia ni kubwa tu, ilikuwa mzee na kijana. Kijana akawacha, kijana akaoa, alioa 2020, alioa 2022, akawacha ikabaki mzee. Hali ilikuwa ngumu wapendwa, wacheni niwaambie. Kuna watu wanapitia kwa hizi nyumba. Hali ilikuwa ngumu. Lakini nakwambia Mungu alituma malaika, ilikuwa ni bibi yake. Ndio alikuwa malaika wangu. Hiyo story nitakuja kuwapatia baadaye. Lakini wadau, mimi kitu naomba. Kama uko kwa nyumba na unaona unateseka, rudi kwa ofisi ama urudi, kuliko kulala ubebe mimba ya Mwarabu. Hiyo ni mistake kubwa sana. Heri kukua kemboi kuliko kubeba mimba ya Mwarabu. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share. Nafikiri umejifunza kitu, umejifunza.
Nafikiri umejifunza kitu kwa huyu msichana. Kama unaona tu huwezi kufunga miguu, huwezi kufunga miguu, heri tu ukemboi kemboi nje. Ukitaka mwanaume utapata huko kuliko mwarabu bosi wako. Heri ukemboi kama unaona ni ngumu sana kukaa bila mwanaume kuliko kuchukua bosi wako. Mi sijaongea, si mmesikia mwenyewe vile ameongea. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awalinde. Lakini mi niliwaambia kupiga magoti na maombi, mdomo wako ndio uko na msaada wako, magoti yako iko na msaada wako. Piga magoti hata kama Waiguru wanakuja kama umeme, Mungu atamregesha mara saba, utaamini. Subscribe, like, comment, share. Bye. Mungu awalinde.